Jumamosi wakati hafla hii itafikia kikomo. Nimrod.
Naam, asante sana Leto huyo akiripoti kutoka eneo bunge la Othaya, kaunti ya Nyeri. Bila shaka tutakuwa tunafahamu mengi tu kutoka kwake. Mtazamaji, kama unavyoona tena hapo kuna viongozi wa majeshi vyeo tofauti wakiingia katika kupokezana zamu. Nafikiri limepita lisali moja tangu walipopokezana zamu wale waliokuwa hapo awali. Kama alivyotuarifu hapo awali Brigedia Jenerali mstaafu Ahmed Mohamed, ni kwamba ni desturi na tamaduni kwa wao kufanya mabadiliko hayo, kila mmoja akiwa katika eneo lake. Kama unavyoona kuna wanajeshi wanaowakilisha jeshi la nchi kavu, jeshi la wanamaji na vile vile jeshi la wanahewa. Ndio desturi ambayo itakuwa inaendelea katika runinga yako, wakiwa wamevalia magwanda rasmi kuweza kuendesha shughuli hii katika kulinda na kusimamia mwili wa mwenda zake marehemu Emilio Mwai Kibaki. Na wakati mageuzi hayo ama mabadiliko hayo yanafanywa kati ya wanajeshi, hakuna anayeruhusiwa kupita kuweza kutazama mwili mpaka sherehe hiyo ama hafla hiyo fupi iweze kukamilika. Ni heshima inayopewa kiongozi wa taifa aliyeaga dunia baada ya hatamu zake hapa nchini. Kwa hivyo ndio masuala yanayoendelea kwa sasa.